Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanayotrend mitandaoni. Na mastori ya town ni kuhusiana na mtoto wa Masoud Kipanya. Kama tunavyojua, jana ilikuwa ni happy birthday yake, na mtoto wa Masoud Kipanya anasumbuliwa toka kitambo mpaka leo hii atembei, ni mgonjwa, anashinda kitandani. Na nikimwongelea Masoud Kipanya tunamjua anafanyia pale Clouds FM na ni mtu wa kuchora katuni. Katuni za Masoud Kipanya tunazifahamu wote na tunazijua vilivyo katuni za Masoud Kipanya. Masoud Kipanya kwenye Maisha Plus. Kwa Masoud Kipanya ni mtu ambaye ana talent kubwa na anaonekana sehemu nyingi. Na nikimwongelea msanii Diamond Platnumz amekuwa karibu na mtoto wa Masoud Kipanya ambaye anafahamika kwa jina la Malcolm the Believer. Ningeweza kuyasema haya kwenye sikio lako, lakini naamini ili kuwatia moyo wazazi, walezi na wahusika wa changamoto mbalimbali, na lazimika kuyaandika hapa kwangu. Hujawahi kuwa mgonjwa wala sina kumbukumbu ya kujifungua sehemu na kulia kwa sababu ya hali yako. Jinsi ulivyo, Mungu anatufundisha namna ambayo kuwa una uwezo wa kutembea sio issue, maana wapo walio na hali nzuri. Ni Masoud Kipanya akielezea hali ya mtoto wake Malcolm the Believer. Masoud Kipanya aliendelea kwa kusema Mola wetu kupitia wewe anatuonyesha miujiza na namna ambayo nyoka hana miguu, lakini akitoka mbele ya viumbe watukufu na wenye nguvu huweza kusababisha taharuki kubwa hata kama nyoka huyo ana urefu wa rula tu, na ameyafanikisha kumuua nyoka, yaani anaweza kafanikisha kumuua nyoka wenzake. Na wanakwambiaje, miguu siku zote wenye miguu wanakwenda wasipokufahamu, wengine wanakwenda wasipokujua. Ni maneno ya Masoud Kipanya akimuelezea mtoto wake ambaye ni mgonjwa mpaka leo yupo kitandani, haieleweki atatembea lini, na anasema yeye anamshukuru Mungu kwa yote. Kuna wengine wana miguu lakini hawaelewi wanaenda wapi, na huyo ndo mama yake Bwana Malcolm Believer, mtoto wa Masoud. Na mtu mzima Diamond Platnumz na mpenzi wake Tanasha Donna jana walikuwepo kumpa hai au kumsalimia na kusherehekea naye happy birthday yake Bwana Malcolm ambaye yupo kitandani mpaka leo. Na Masoud Kipanya amewashukuru na kusema Diamond Platnumz ni mmoja wa watu ambao wanamkubali sana mtoto wake Malcolm. Usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kuturn on notification.